Tarehe 2 Oktoba mwaka 2019 ilikuwa ni birthday ya Diamond Platnumz, ambapo ilikuja na heri bwana. Diamond Platnumz alifanikiwa kupata mtoto wa kiume ambaye alizaa na mzazi mwenzie Tanasha Donna from 254. E bane, baada ya mtoto Diamond kuzaliwa yalikuja mastori kadha wa kadha kwamba wanasema kwamba mtoto Tanasha Donna ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz alizaliwa kabla ya birthday ya Diamond Platnumz, lakini Diamond na familia yake walifanya ujanja ujanja ili kuonekana mtoto amezaliwa siku moja na baba yake. So tarehe 2 Oktoba mwaka 2019 ndipo Diamond Platnumz aliposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram amemshika mtoto, yani akimaanisha ndiye mtoto amezaliwa. So watu walianza kufuatilia huku na huku, huku na huku, baadaye wakagundua kwamba mtoto alizaliwa kabla ya tarehe 2 Oktoba mwaka 2019. So ni janja janja ambazo zimefanyika ili mtoto wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz kuonekana amezaliwa siku moja na babake mzazi. Hayo tukaachia wao, wao ndo wanajua. Lakini pia kama unajua zaidi, drop ya comment kupitia Juma Online TV utuambie una uhakika mtoto alizaliwa before tarehe 2 Oktoba mwaka huu. So baada ya hapo zilipita siku kadhaa bwana bila mtoto kupostiwa tena, lakini kupitia peji ya Mama Dangote ambaye ni mama yake mzazi Diamond Platnumz aliposti picha ya mtoto wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Yakaanza maneno maneno, kwa nini mtoto ni mweupe sana kuliko baba yake au mama yake, mtoto ni Mchina. Wanazengwa wakaanza maneno huku na huku, lakini kwa ufahamu wangu mimi ninavyoelewa, mtoto wote akizaliwa siku ya kwanza tu, siku ya pili, tuseme wiki nzima, mtoto anakuwaga na rangi fulani hivi ya weupe. So ukizingatia mtoto wa Tanasha naye ni mtoto wa 254, lazima tu atakuwa ni mweupe zaidi. So mambo yakaenda yameenda yameenda, baadaye tena mama yake Diamond Platnumz akaja akaposti picha kabisa ya mtoto. Wanazengo tena wameanza pilika zao, wanasema mtoto sio wa Diamond Platnumz kwa sababu mtoto anaonekana kabisa ni Mchina. Kupitia interview ambayo tulifanya na Esma dada yake Diamond Platnumz, naye amekanusha kwamba watu wanaosema kwamba mtoto sio Diamond Platnumz wanakosea, kwa sababu mtoto masikioni ni mweusi, pia maeneo ya chini tumboni kuja hivi ni mweusi. Esma mwenyewe anathibitisha kwamba ni mtoto wa ajabu, yani mtoto wa Tanasha na Diamond Platnumz. Dada yake Diamond amekanusha na kusema mtoto huyu ni wa ajabu na inaonekana atakuwa na maajabu mengi mbeleni. Of course, mimi naitwa Ken Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Usisahau kusubscribe Juma Online TV ili kuweza kupata mastori yote ya kijanja ambayo yana happen hapa town. Lakini pia tunategemea sana comment yako ambayo utakuwa una drop kupitia Juma Online TV ukituambia what is going to happen.